Hujambo mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale unapoitazama televisheni yako. Leo kipindi chetu kiko katika mkoa wa Mara. Katika mkoa wa Mara hususan eneo la Musoma mjini, Shirika la Nyumba la Taifa limewekeza katika jengo la biashara ambalo linajulikana kama NHC Mukendo Commercial Plaza. Kukuletea kipindi hiki pamoja na wale wote walioshiriki, mimi ninayekualika kwa niaba yao naitwa Domina Rwemanyila. Kwa kuanza kipindi chetu, tuanze kumsikiliza meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mara, ndugu Frank Mambo, akituelezea kuhusiana na mradi huu wa jengo hili la biashara la NHC Mukendo Commercial Plaza.
Hapa tupo kwenye jengo la Shirika la Nyumba, moja ya kitega uchumi chake ambalo shirika limeweza kukiweka kitega uchumi hichi katika mkoa huu wa Mara katika hii manispaa ya Musoma. Jengo hili limejengwa katika viwanja tano ambavyo viko katikati ya barabara ya Mukendo, barabara ya Kusaga na barabara ya Gandhi. Viwanja hivi vimeweza vyote, palikuwa na nyumba hapo mwanzo vimevunjwa na sasa vinajengwa jengo moja, lakini jengo hili tumeamua tujenge kwa awamu mbili, kwa maana ya kwamba awamu ya kwanza na awamu ya pili. Awamu ya kwanza imekamilika sasa hivi ambapo jengo hili tayari wapangaji wameingia tokea 2014. Wapangaji tofauti wapo, kuanzia taasisi ya benki ya NMB ipo hapa, taasisi ya Tigo ambayo inatoa huduma za mitandao iko hapa, ziko pia taasisi nyingine ambazo zinatoa fedha, taasisi za fedha na maduka mbalimbali ambayo mnaweza mkayaona ambayo yanatoa huduma kwa wananchi. Shirika lilisema lijenge jengo hili ambalo ni plaza, kwa maana ya kwamba maduka ya ndani, tuliita soko la ndani, ambapo mtu akiingia hapa anapata huduma zote mpaka anapotoka nje anapata huduma zote, anakuwa amekamilika yeye kama mtu ambaye anahitaji huduma. Kwa hiyo hapa pamoja na benki na hizo taasisi nyingine, pia tuna maduka 30 ambayo hayo yote yapo hapa Shirika la Nyumba katika hiyo awamu ya kwanza ambayo tunaita NHC Mukendo Plaza awamu ya kwanza. Maduka hayo mengi yameshachukuliwa, nafasi chache tatu zimebaki. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi ambao wafanyabiashara na watumishi wengine kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi hizo.
Asante sana ndugu Frank, lakini umetueleza kwamba hii ni awamu ya kwanza. Mtazamaji atatamani kufahamu sana awamu ya pili ni ipi, ukizingatia kwamba hii awamu ya kwanza imekwisha kamilika, na kama ambavyo tutakwenda kujionea, tutaona wapangaji wakiwemo ndani wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Sasa tuelekee katika awamu ya pili.
Asante sana. Awamu ya pili, kama nilivyosema hapo awali, jengo moja ni jina moja na ni jengo moja baada ya mpaka hatua ya mwisho, lakini tumejenga kwa awamu. Awamu ya pili yenyewe hiyo inakwenda kuwa na nafasi tofauti, lenyewe linakuwa ni kubwa. Awamu ya kwanza tumejenga gorofa moja kwa maana chini na gorofa moja, lakini awamu ya pili tutajenga gorofa nne kwa maana ya kwamba floor tano, ambapo kwenye nafasi hiyo, kwenye awamu ya pili tumeweka nafasi tofauti tofauti nyingi zaidi kuliko awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaweka nafasi kwa ajili ya taasisi za benki pia na taasisi nyingine. Tutaweka pia maeneo ya ofisi kwa ajili ya taasisi tofauti na watu tofauti kuja kuchukua ofisi katika ghorofa ya pili na ya tatu. Lakini ghorofa ya kwanza tumeweka maduka. Maduka haya pia tumetegemea kwamba yatachukuliwa na wananchi hivi hivi kama yalivyochukuliwa awamu ya kwanza, lakini pia nafasi ya nne, ghorofa ya nne tumeweka kumbi za mikutano. Tunajua manispaa ndiyo wilaya, manispaa ya Musoma ndio wilaya mama ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo unajua kwamba kutakuwa na shughuli mbalimbali za mikutano ambazo zitakuwa zinafanyika hapa. Kwa hiyo tumeweza kusema kwamba tuweke nafasi ili waweze kupata huduma hiyo ya kutoa kumbi za mikutano. Kwa kweli kuna upungufu hapa, kwa hiyo tukaona hilo ni muhimu pia. Kwa hiyo tumeweka hizo, kwa hiyo tunaendelea na ujenzi ambapo tuko kwenye hatua za mwisho kuweza kukamilisha ujenzi huo.
Mnaendelea na ujenzi katika awamu ya pili na kuweza kukamilisha ujenzi huo. Unamwambia nini hususan mfanyabiashara ama mashirika au taasisi mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine unaziarika kwa masiku zikaribisha ili kuweza kujipatia ofisi katika awamu ya pili ya jengo la biashara la Mukendo?
Asante sana. Kama mnafahamu, shughuli kubwa ya Shirika la Nyumba ni kutoa huduma ya kupangisha maeneo ya kufanyia shughuli mbalimbali, kwa maana kwamba shughuli za biashara, shughuli za makazi na shughuli za kiofisi na nyinginezo. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wote, taasisi zote ambazo Aidha zipo nje ya mkoa wa Mara au manispaa ya Musoma, lakini pia zinajiuliza jinsi gani zinaweza kwenda kufanya shughuli pale katika manispaa ya Musoma, yaani kwa maana mkoa wa Mara. Waje kwa shirika la nyumba. Tunazo nafasi sasa hivi na tuna mipango mingi sana kama mnavyoona, tumejenga hilo, nafasi zipo, tutaendelea pia huko mbeleni. Kwa hiyo tunawakaribisha waje sasa hivi, walete nia zao za maombi, walete nia zao za kupangisha. Tutawaambia space ambayo ipo baada ya kumaliza ujenzi. Kwa hiyo ataweza kujipima mwenyewe kwamba yeye achukue ukubwa gani. Kwa hiyo tunawakaribisha waje taasisi, serikali, watu binafsi na makampuni yote ambayo hata sio ya serikali, waje tuweze kufanya mikataba mizuri na shirika. Mkataba ya kufanya shirika ni mikataba ya uhakika, huwezi kuangushwa.
Anaitwa Frenki Mambo, ni meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Mara, kama ambavyo tumeweza kuzungumza naye katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Na sasa basi tuende moja kwa moja tukazungumze na wapangaji waliopanga katika jengo la NHC Mkendo Commercial Plaza lililoko hapa mjini Musoma. Basi moja kwa moja tuanze kwa kumsikiliza meneja wa benki ya NMB tawi la hapa Musoma, ndugu Sebastian Kayaga, ambaye yeye atakwenda kutueleza mawili matatu kuhusiana na mradi ulioko hapa. Ni jengo la biashara ambalo liko katika makutano ya barabara ya Kusaga na Mkendo, ambapo kuna wapangaji mbalimbali, lakini na wao NMB wakiwa ni moja kati ya wapangaji wa shirika la nyumba la taifa katika mradi huu wa jengo la biashara hapa Mkendo.
Kwa ujumla tunafurahia sana jitihada ambazo Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa likizifanya. Niseme tu kwa ufupi kwamba limeleta faraja kubwa sana kwa Watanzania kwa ujumla, lakini pia hata sisi wafanyabiashara, hasa taasisi za fedha ikiwemo taasisi yetu ya fedha ya NMB. Kwa kweli tunanufaika kama unavyofahamu kwamba benki yetu inahitaji sehemu ambayo iko modernized, na tumekuwa tukifanya hizo shughuli za kutafuta majengo ambayo at least hata wateja wanapokuja wanafurahia. Kwa hiyo tulipopata nafasi ya kupata hili jengo ambalo ni jengo la Shirika la Nyumba la Taifa, kwa kweli tulifurahia sana. Na niseme tu kwamba baada ya kuingia kwenye jengo hili hata wateja wenyewe wameongezeka, ukizingatia kwamba ni sehemu ya wateja, iko katikati ya biashara ya mji wa Musoma. Kwa hiyo kwa kweli ni washukuru kwamba na nyie mmeplay pete yenu kwa maana kwamba mmetusaidia kuongeza wateja. Wateja wanapoingia hata ndani humu kwa kweli wanafurahia sana, wanajisikia vizuri na wanapendeza, na kwa kweli kumekuwepo na ongezeko la wateja. Lakini pia nashukuru kwamba hata baadhi ya wafanyabiashara wenzetu ambao ni wa shughuli mbalimbali nao kwa kweli wanafurahia sana huduma ya Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuwekeza katika mradi huu wa ujenzi wa nyumba. Nawashukuru sana.
Kuwepo kwa mradi huu wa jengo la biashara la Mkendo hapa Musoma mjini kabisa imekuwa ni chachu mojawapo ya kuongeza wateja wa benki ya NMB kama ambavyo umemsikiliza meneja. Hebu tueleze awali, kabla ya ninyi kuwapo hapa hivi sasa ambako mnaendelea na shughuli zenu za kibenki na namna ambavyo umetuelezea kuhusiana na jengo lilivyo, awali mlikuwa wapi na nini hasa kilichowasukuma hatimaye mkaweza kuleta huduma zenu hapa?
Kwa kweli kuwepo kwa jengo hapo kama ulivyosema kumetusaidia sana kuvutia wateja na wateja wamefurahia. Kabla ya hapa tulikuwa kwenye jengo la Upendo, barabara la Nyerere. Pale kwa kweli kulikuwa ni nafasi ndogo kiasi kwamba hata wateja walikuwa wanalalamika sana. Na changamoto ambazo tulizipata, kwanza kuwepo kwa wateja wengi ndani, lakini pia kulikuwa na changamoto ya kujikuta kwamba hata ile comfort, hali ya hewa ndani mle, kwa sababu ya watu wanakuwa wengi, kwa hiyo kulileta changamoto kubwa. Lakini tulipopata fursa hii ya kuwepo kwa mradi huu wa ujenzi wa nyumba za Shirika la Taifa la Tanzania, basi kwa kweli na sisi tuliona basi ni nafasi pekee nzuri ya kutuwezesha sisi pia kupata fursa ya kuweza kupata nafasi ya kufanya biashara kwenye jengo hili la Shirika la Nyumba la Taifa.
Ndugu Sebastian Kayaga, ukiwa ni meneja wa benki ya NMB tawi la hapa Musoma mjini, ninyi ni moja kati ya benki wa shirika 16 ambazo mnatoa mikopo kwa wananchi, hususan wale wanaotaka kujipatia nyumba kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Unawaambia nini hususan wakazi wa mji huu wa Musoma na hata wa maeneo jirani katika mchakato huu?
Nashukuru ndugu mtangazaji, nitoe wito tu kwa Watanzania wote wakiwemo wakazi wa Musoma kwamba NMB ni mshirika mzuri kwa ajili ya kuwezesha Watanzania wote waweze kupata nyumba kwa bei nafuu. Kwa hiyo benki yetu ya NMB inatoa mikopo kwa ajili ya kuwezesha wewe kununua nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa ambazo zinaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba mfike matawi yoyote likiwemo la hapa Musoma, mje uone utaratibu wetu mzuri wa kupata hii mikopo tena ya muda mrefu mpaka hata miaka 15. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba wafike kwenye matawi yetu hapa Musoma na matawi yote yaliyoko Tanzania waweze kujua utaratibu gani wanaweza kupata hii mikopo, hatimaye waweze kupata hizi nyumba bila shida. Maana benki yetu ni mshirika na kwa hiyo inatoa fursa kwa Watanzania wote waweze kujipatia hizi nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa kwa utaratibu nafuu na riba nafuu, lakini kwa kipindi kirefu nalipa taratibu kwa kipindi kirefu bila tatizo.
Asante sana. Huyu alikuwa ni meneja wa benki ya NMB tawi la Musoma mjini, ndugu Sebastian Kayaga akizungumza nasi moja kwa moja kutoka katika jengo la biashara la Mkendo la Shirika la Nyumba la Taifa, ni katika makutano ya barabara ya Kusaga na Mkendo hapa Musoma mjini. Naam, mpendwa mtazamaji, kama ambavyo utakumbuka kwamba kipindi chetu cha leo kinakujia kutoka mkoani Mara katika mji wa Musoma, na tuko katika jengo la biashara la Mkendo. Jengo hili lina wapangaji mbalimbali ambao baadhi tunakwenda kuzungumza nao na kusikia furaha yao ya kuwepo katika jengo hili. Moja kwa moja naingia katika duka la mwanamama hapa. Mama, habari za wakati huu? Asante sana. Unaitwa nani? Asante mama yangu. Unaitwa nani?
Matilda Sengerema.
Matilda Sengerema, nini furaha yako kwa biashara yako kuwepo katika eneo hili?
Furaha yangu kwa biashara yangu kuwepo katika jengo hili ni kwamba nimepanga kwa nafasi, sababu chumba ni kipana, lakini pia nguo zangu zimekaa kwa nafasi.
Una wito gani kwa wateja na wananchi hususan wa mkoa huu wa Mara na hasa hapa mjini Musoma?
Wito wangu ni kwamba waje kwenye hili jengo, waje waone bidhaa zilizomo, bei ni ya kawaida sana. Waje waangalie, wajionee wenyewe hili jengo limejengwa kwa ajili yao.
Kuwepo kwa jengo hili la Mkendo katika barabara ya Kusaga na Mkendo, makutano ya barabara hizi, na uwepo wa jengo hili, nini fahari ambayo unaiona wewe katika mji wenu huu wa Musoma? Lakini vile vile uwepo wa jengo hili, wewe kama mfanyabiashara unawaambia nini wafanyabiashara wenzako wengine?
Uwepo wa jengo hili umeongeza mandhari kuwa mazuri hapa mjini. Pia ni changamoto ya maendeleo kwa mji wa Musoma mjini, inapendezesha mji kwa ujumla.
Naam, mpendwa mtazamaji, baada ya kuzungumza na Mama Matilda Sengerema ambaye yeye ni mmoja kati ya wapangaji aliye na duka ndani ya jengo hili la Mkendo lililoko katika mkoa wa Mara hapa mjini Musoma. Natoka dukani hapa naelekea sasa katika duka jingine kuzungumza na mpangaji mwingine aliyepanga katika jengo hili lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na sasa basi moja kwa moja tumefika katika ofisi za Tigo. Hapa hawa ni moja kati ya wapangaji wa jengo hili la biashara la Mkendo lililoko mkoani Mara mjini Musoma. Mbele yangu ninaye meneja wa tawi hili ambaye anakwenda kujitambulisha jina lake na pia kutuelezea nini furaha yake kuwapo kwa mradi huu na wao kuwa na ofisi ndani ya jengo hili. Karibu.
Ya, mradi wa Mkendo ni mradi mzuri, ni mradi ambao umetupa Umetupa muonekano mzuri katika mkoa wa Mara na wilaya Musoma kwa ujumla, kwa sababu tupo katika jengo zuri, jengo la kisasa la National Housing. Kwa hiyo ni mradi mzuri, tumeupokea vizuri kwa kweli.
Na kabla ya kuwa hapa ninyi Tigo katika mkoa huu wa Mara mlikuwa eneo gani? Na je, huko mlikokuwa na hapa mlipo hivi sasa unazungumziaje tofauti ya ofisi?
Ya, tulikuwepo na ofisi hapa hapa Musoma, lakini toka tumehamia katika jengo hili tumeongeza idadi ya wateja, tumeongeza wigo wetu, tumeongeza pia mtazamo umekuwa mzuri kwa sababu tumekuja katika jengo zuri tofauti na tulivyokuwa tuko mwanzo. Pia tumeongeza idadi ya wateja kwa sababu jengo lenyewe tu limezungukwa na taasisi mbalimbali kama benki, maduka pamoja na ofisi zingine mbalimbali. Kwa hiyo kwa ukilinganisha na tulipotoka na sasa hivi, kwa kweli tupo sehemu sahihi kabisa.
Awali mlikuwa eneo gani?
Awali tulikuwepo na ofisi moja mtaa huu wa Mkendo, lakini ilikuwa maeneo ya nyuma hapo kabla hujafika kwenye jengo hili hapa, lakini tulikuwa kwenye mtaa huu wa Mkendo.
Aha, na mara baada ya kupata nafasi, yani kupata sehemu ya ofisi kama hii ambayo tunajionea, vipi wateja? Mmekuwa mkipata wateja kwa wingi kutokana na ukubwa wa eneo hili ambalo mko nalo hivi sasa?
Yes, tumepata wateja wengi kwa kweli, kwa sababu tulipotoka na tulipotoka tulikuwa tuna duka dogo kidogo, na sasa hivi tumesogea hapa, tumepata duka kubwa kama unavyoliona, lina muonekano mzuri. Kwa hiyo idadi ya wateja imeongezeka sana sana kulinganisha na tulivyokuwa tuko mwanzoni.
Na mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, tulikuwa katika jengo hili la biashara la Mkendo, jengo lililopo katikati ya mji huu wa Musoma katika mkoa wa Mara. Tumezungumza pamoja na baadhi ya wapangaji ambao wamepanga katika jengo hili lililoko katika makutano ya barabara ya Mkendo pamoja na barabara ya Kusaga. Na sasa tunatoka hapa tunaelekea moja kwa moja zilipo ofisi za mkurugenzi wa manispaa ya Musoma, naye tukasikilize ana yapi ya kusema kuhusiana na mradi huu wa Mkendo hapa Musoma.
Dodoma ndipo ulipo mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Iyumbu. Mradi upo karibu na uwanja wa ndege, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kituo kikuu cha mabasi. Mradi wa Iyumbu Satellite Center umepangwa vyema ukijumuisha huduma zote muhimu kama mfumo wa maji safi na salama, umeme, maegesho ya magari na barabara zenye kupitika vema. Mradi una awamu tatu za ujenzi, ya kwanza ikijumuisha ujenzi wa nyumba 300 za makazi zenye vyumba vitatu kila moja, shule ya awali, zahanati pamoja na viwanja vya michezo. Sasa basi, hata wewe unaweza kumiliki nyumba hizi kwa malipo ya awamu au kwa mikopo ya nyumba kutoka mabenki washirika 16. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Hili ni tangazo la mwisho kwa wale wote ambao hawajalipa kodi ya pango la ardhi. Wote wanaomiliki ardhi, iwe ni viwanja vilivyopimwa au mashamba yaliyopimwa, wahakikishe wamelipa kodi ya ardhi kabla ya mwisho wa mwezi wa sita. Kodi hii huanza kulipwa kila tarehe 1 mwezi wa saba hadi tarehe 30 mwezi wa sita ya mwaka unaofuata. Kwa wale wote ambao hawajalipa kodi hii ya pango la ardhi ifikapo tarehe 30 mwezi wa sita, hatua zifuatazo zitachukuliwa dhidi yao. Moja, watashtakiwa mahakamani. Mbili, mali zao zikamatwe na majengo yapigwe mnada kupitia madalali. Tatu, miliki zao zifutwe. Naomba kila mmoja achukue hatua ya kulipa kodi ya pango la ardhi kwa hiari, na tukumbuke kodi ipo kwa mujibu wa sheria na kila mmoja ana wajibu wa kulipa kwa maendeleo ya taifa.
Na mtazamaji, kumbuka bado unaendelea kutazama kipindi Maisha ni Nyumba, kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na kumbuka basi leo kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka mkoa wa Mara, manispaa ya Musoma. Lakini kipindi hiki kimepiga hodi mara hii katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Musoma, Mama Fidelica Gabriel Muyovela, ambayo itakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na miradi ambayo inaendeshwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa huu wa Mara. Je, uwepo wa mradi huu wa Mukendo unaongeza kitu gani mkoani Mara?
Uwepo wa mradi huu katika manispaa ya Musoma kwanza umeboresha mtazamo wa halmashauri. Lile jengo tu ni mvuto kama jengo la uwekezaji, lakini pia limewezesha kuwepo kwa mapato ya serikali, maana yake property tax tunapata, lakini pia tunapata leseni kwa wafanyabiashara, lakini pia wafanyabiashara wetu wamepata eneo la kufanyia biashara, pako wazi vizuri, wateja wanaona. Kwanza jengo lenyewe liko tofauti na majengo mengine yaliyokuwepo, lina mvuto. Kwa hiyo sasa ile wanapata wateja kiurahisi. Kwa hiyo hayo ndo mambo mazuri ambayo uwepo wa mradi huu naweza nikasema halmashauri imeweza kunufaika. Sisi wenyewe kama manispaa tumepata mapato kutokana na hilo jengo.
Lakini sasa ni fursa gani ambazo wewe kama mkurugenzi wa manispaa ya Musoma unaziona zimeletwa na mradi huu wa Mukendo na mradi mwingine ambao utakuwepo hapa wa jengo la biashara, lakini vile vile hata na mradi wa nyumba za makazi ya bei nafuu kwa wananchi?
Fursa ambayo mpaka sasa hivi tumeshaipata ni kwamba kwanza wafanyabiashara wamepata eneo la kufanyia kazi. Mwanzoni tulikuwa hatuna jengo zuri kama hilo. Kwa hiyo hiyo ni fursa. Lakini pia vijana wetu na akina mama ukifika pale wanafanya biashara. Kwa hiyo ni ajira. Wanapata kipato kutokana na eneo zuri la kufanyia biashara. Kwa hiyo hayo ni maeneo makubwa ambayo sasa hiyo ni fursa. Sasa lenyewe tu lilivyo pale, sisi kama halmashauri tunaona ni eneo la uwekezaji. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika kutuwekea hilo eneo, kwani linapendezesha manispaa, linapendezesha wilaya yetu ya Musoma na mkoa wetu kwa ujumla.
Na sasa nikupe nafasi uweze kutuelezea ushirikiano uliopo kati ya halmashauri pamoja na Shirika la Nyumba la Taifa hususani katika mkoa huu wa Mara.
Shirika ya Nyumba ya Taifa tunashirikiana vizuri sana. Kwanza hapo kuweka tu hilo jengo, sisi kwanza limesha tung'arishia mji wetu kibiashara. Wameweka mvuto mzuri sana, watu wanatambua kwamba hapa pana Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini pia sisi hili shirika limeweza kutuwezesha. Wamejenga nyumba za bei nafuu. Tunajua watumishi zitakapokamilika wataweza kapanga, badala ya kukaa mbali tutakuwa tunajua kwamba moja kwa moja tunaelekea, kwa sababu tunaelekea uelekeo mmoja, pale pana miundombinu ya maji, umeme. Kwa hiyo hapo napo tunashukuru sana Shirika la Nyumba. Lakini pia Shirika la Nyumba limeweza kuwezesha vijana, wame support mashine za kutengeneza matofali kwa vikundi vinne. Kwa hiyo navyo vile vinaendelea, tunajua tumepata uwezeshaji kutokana na hilo Shirika la Nyumba. Lakini pia wanasaidia jamii katika miradi mbalimbali. Tumeshirikiana katika kujenga madarasa, wameweza kutujengea hata madarasa mawili. Kwa hiyo tunajua wanatusupport, hilo ndio kushirikiana kwetu sisi. Ni pamoja na mafunzo kwa hawa vijana ambao wamewasupport mashine.
Nikushukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Musoma Mama Fidelica Gabriel Muyovela, nikutakie kila la heri. Asante kwa kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na sasa tunatoka ofisini hapa tunaelekea katika ofisi ya meya wa manispaa ya Musoma. Naam, na kama nilivyokueleza mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, na sasa moja kwa moja kipindi hiki kiko katika ofisi ya Kapteni mstaafu William Gumbo. Huyu ni mstahiki meya manispaa ya Musoma. Naam, Nini mtazamo wako juu ya uwepo wa mradi wa Mukendo awamu ya kwanza ambao umekwisha kamilika, na kama ambavyo tumebahatika kujionea baadhi ya ofisi tayari watu wanaendelea kufanya shughuli zao pale, lakini pia kuna awamu ya pili?
Ya, kwanza kabla sijaeleza nini mtazamo wangu, kwanza nichukue nafasi kuwashukuru watu wa Shirika la Nyumba kwa uamuzi wao wa busara wa kuamua kujenga ama kuwekeza katika halmashauri ya manispaa ya Musoma katika mradi huu muhimu wa majengo pacha ya Mukendo Plaza 1 na 2. Mtazamo wangu ni kwamba mradi huu utakapokamilika utabadilisha taswira ya mji wetu wa halmashauri ya manispaa ya Musoma. Lakini pia pamoja na kubadilisha taswira, ni mtazamo wangu kwamba sasa huduma nyingi ambazo watu wa halmashauri ya manispaa ya Musoma walikuwa wakizikosa sasa zinaenda kupatikana hapa, maana mara nyingine walikuwa wanalazimika kwenda katika jiji la Mwanza, lakini sasa huduma zile zitapatikana hapo. Lakini mtazamo wangu pia jengo lile litakapokamilika litaongeza kipato kwa wakazi wa mji wetu wa manispaa ya Musoma, lakini pia hata kwa serikali kwa ujumla kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato.
Mbali ya shirika hili la Nyumba la Taifa, lakini pia yapo mashirika mengine ambayo yanajihusisha na masuala mazima ya juu ya miradi mbalimbali ya ujenzi. Na kuhusu fursa za miradi kama hii iliyopo katika mkoa huu wa Mara, wewe unashauri nini kwa haya mashirika mengine?
Kwa haya mashirika mengine yanayohusika na uwekezaji katika maeneo mbalimbali, cha kwanza niwaambie wafate mfano wa Shirika la Nyumba la Taifa. Wako wengi ambao wanawekeza, lakini wamewekeza zaidi katika maeneo yaliyoko katikati mwa nchi na wamekuwa hawafikiri sana huku. Lakini wenzetu wa Shirika la Nyumba wameweza kufanya. Hii ni fursa, na niwashukuru kwamba Shirika la Nyumba wameanza kuwaonyesha wengine kwamba hata huku pembezoni inawezekana. Na ninaamini ndio mtazamo wa Shirika la Nyumba. Sasa na haya mashirika mengine kama NSSF, PPF waige mfano huu wa Shirika la Nyumba. Inawezekana ritani yake ikawa ni ya muda mrefu, lakini wajue kwamba na huku kuna wanachama wao wanaowachangia na wangehitaji kupata huduma mbalimbali kama ambavyo Shirika la Nyumba wameweza kuonyesha. Pia nataka nitumie fursa hii kuambia wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Musoma, miji ya jirani na kwingineko Tanzania nzima kwamba moja kati ya fursa zingine ambazo wenzetu hao wameipatia mkoa wa Mara ni pamoja na kujenga nyumba za gharama nafuu. Na kwa sasa hivi nyumba hizo, mradi huu upo katika eneo la manispaa ya Musoma, kata ya Buhare pale. Nyumba zile kwa kweli ni za kuvutia, lakini kikubwa ni kwamba kuna nafasi za kutosha kwa ajili ya makazi pamoja na matumizi mengine ya ziada. Tuitumie fursa hii ili kuwezesha kwa kuwa kwa mazungumzo tuliyofanya na wenzetu wa National Housing wako tayari kuendelea kuwekeza katika mradi ule kulingana na mahitaji yetu. Lakini lingine kwa wenzetu ambao ni watumishi, wamesema pia kwamba si lazima uwe na fedha taslimu, pia unaweza ukapata nyumba zile kwa njia ya mkopo. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo unaipata ikiwa tayari nyumba imejengwa na unakabidhiwa hati yako pasipo usumbufu wote. Tusisubiri mpaka tustaafu ndo tuanze program za ujenzi. Tunaweza tukapata nyumba bado tukiwa katika utumishi. Na nyumba zile ziko vizuri kabisa na zimezingatia mpango wetu, yani umezingatia master plan yetu ya mji wa Musoma. Kwa hiyo ziko kisasa kabisa.
Naam, mpendwa mtazamaji, na kufikia hapa ndo tumefika tamati kipindi cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Kumbuka leo kipindi chetu kilikujia kutoka mkoa wa Mara katika manispaa ya Musoma. Shukrani kwa wale wote walioshiriki katika kipindi hiki. Kwa niaba ya waandaaji wenzangu, ninayekuaga naitwa Domina Rwemanyila. Hadi wakati mwingine, kumbuka maisha ni nyumba.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo: